Usikae kwa nyumba unasema eti unamtegemea mme wako. Mwanaume anaweza kukubadilikia anytime na akakuacha na shida zako. Na so acha tuendelee. Kuna jambo nilikuwa nataka kuongea. So kwa youth ambayo hawana kazi, usiseme ya kwamba hakuna kazi. Kazi ziko. Unapoishi maisha mazuri ya kumpendeza Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni ataweza kukusaidia. So kuna kazi watu hudharau sana, hasa maybe kwa youth, kuna kazi ambazo nataka niwapatie hizi business ideas ili majaribu yatakapokuja msikae kwa nyumba idle, ili mkapate kushinda haya majaribu. Na kuna youths ambayo wanasema hakuna kazi, serikali haipeani kazi. Unaweza anzisha kazi yoyote hata kama na 1000, na unapoishi maisha mazuri, Baba yetu wa mbinguni akaweza kuibariki kazi ya mikono yako na akaweza hiyo 1000 ikakuwa 1 million. So usiweze kudharau pesa yoyote ambayo uko nayo, na usiweze kusema watu watasema nini. Sasa ni wakati wako wa kupigana vita vya imani ili ukapate kushinda vita hizi za imani. Kuna kazi ambayo watu wanadharau sana ya kazi ya usoja. Kazi ya usoja sio kazi mbaya, ni kazi nzuri. Wacha tutoe mfano moja na mimi. Mimi nilikuwa nafanya na security. Nilikuwa nafanya na security na hiyo kazi si eti ni kazi mbaya, ni kazi nzuri. Unapoishi maisha mazuri, Baba yetu wa mbinguni anakupatia hata unapangwa mahali pazuri. Kama mimi sikumbuki nikisearch, nikienda kusimama kwa supermarket, hapana. Nilikuwaga sana sana kwa wale watu wa Nestle Food Kenya, mimi nilikuwaga niko hapo kwa front, nilikuwaga nafanyia watu induction. So nilikuwa napelekwa kwa kampuni nzuri nzuri. Unaweza kuwa receptionist, unakaribisha watu. So usidharau kazi ya security. Kwa sababu saa zingine huwa wana announce watu kuchukuliwa, na labda watu wengine wao wako na idea ambayo wanasema watu watawacheka. Maybe umesoma, uko na vyeti vyako vya shule, maybe umesoma hadi university. Fanya kazi yoyote wakati una, ukikuwa na nidhamu, Baba yetu wa mbinguni ataweza kukusaidia. Amen. So na kazi ya security huwa inalipa. Maybe unaweza sema mimi nakumbuka most of the times tulikuwa tu tuende tupige story, most, sana sana tupige story. Kama ni kwenda kupatrol, una patrol kidogo kitambo saa 12 ifike, sometimes hata utajua vile itafika na pesa zinaingia. So unaweza enda ukafanya kwa duration fulani, ukasema hizi nitaweza kusave hizi pesa nifungue biashara yangu, na itakuwa ni pesa ya halali. Siku zote usifanye biashara yako una expect Baba yetu wa mbinguni akusaidie na biashara ambayo labda umezini na biashara ambayo umeiba. Hizo ni biashara ambazo haziwezi kupata kibali mbele za Baba yetu wa mbinguni. Wacha utakapofanya biashara yoyote ikapate kuwa iko clean, imepatikana, hizo pesa zimepatikana kwa njia ya halali, na naamini ya kwamba Baba yetu wa mbinguni ataweza kubariki kazi ya mikono yako. Amen. Na so kuna kazi ingine ambayo ni ya Safaricom, kuregister lines, lines registration. Ila hii kazi pia ni nzuri. Hii kazi ni nzuri ukiwa na nidhamu, na Baba yetu wa mbinguni ataweza kukusaidia. Ukiwa na nidhamu, unapoishi maisha mazuri na maisha matakatifu, Baba yetu wa mbinguni ataweza kukusaidia. Unaweza wale watu wa kuregister line wanaweza kukuja kwako wakakuregisteria line, then ukawaomba connection. Kuna wale ambao wako na roho nzuri wanaweza kukupatia connection. Hii kazi pia inaweza kukusaidia mahali pakubwa sana. Mi nilikuwa nafanya line registration na ni pia mimi niliona haikuwa mbaya, especially Safaricom wanalipa vizuri. Si eti nasifia Safaricom, lakini mimi nilikuwa naona ilikuwa inanisaidia mahali na iliweza kunisaidia sana. So line moja si tulikuwa tunalipwa 90 bob, of which 50 bob tunalipwa per week na ile 40 bob tunalipwa per month. Let's say unaweka target yako unapoishi maisha mazuri na uombe before utoke kazini, kazi yako itakuwa ngumu. Unaweza toka hata maybe saa 9 ukaenda ukafanya lines zako 10 ukafika target ukarudi zako nyumbani. Kwa wale ambao labda wanasoma, unaweza ichukua kama kazi ingine ya kushikilia. Unaweza ukiwa na nidhamu nzuri, mimi nakupromise Baba yetu wa mbinguni atakuwa anakusaidia. Bora ufike target. Kwa mfano, utakuwa unaenda unafanya 10 lines, 10 lines kila siku, ambayo hiyo ni utakuwa unalipwa kila wiki, ambayo inaitwa incentives. Inatokaga direct kwa Safaricom. Ukifanya maybe Ukifanya per week unaweza pata hata 3000. 3000 per week inaweza kukusaidia mahali pakubwa, labda wewe mwenye unasema hakuna kazi. Alafu per month, let's say umefanya lines 300, ukimultiplied by ile 40 inakupatia 12,000. 12,000, na pia kwa wiki ulikuwa unapata pesa, hapo hautaweza kusema kwamba hakuna kazi. So nataka niwapatie hizi business ideas ili mkapate kufunguka macho na mkaweze kutoka kwa nyumba na mkafanye jambo, mkafanye biashara ama mkapate kufanya kazi yoyote ili tukaweze kushinda hizi vita. Furaha yangu sana ni kuona watu wakiurithi ufalme wa mbinguni. Mimi sitaki kuona watu wakienda jehanamu. Ndio maana naweza kuwafundisha in details mkapate kuelewa. So kuna kazi ingine pia inaweza fanywa pia na youths na pia kwa wamama. Kuna kazi ya kuuza boxers na kuuza panties. Unaenda kwa soko, na hii ni kazi ambayo unaweza anza hata na 3000. Unaenda sokoni, unachagua zile fancy panties, unachagua boxer nzuri, unazihang vizuri, unaanza kuzungusha. Unaweza zungusha huku kwa clubs, watu ama unaweza zungusha kwa clubs huko, maybe unaweza ingia kwa majaribu, acha tuseme unaweza zungusha kwa door to door. Obvious pale kuna watu ambayo hawawezi fika sokoni kujinunulia. Utaweza ukiwa na imani utakuwa unauza na utakuwa unapata profit yako. So kwa wakaaji wa Mombasa huku kuna joto na unaweza chukua kama umefanikiwa kuwa na cooler box, unaweza uza hata juisi za ukwaju. Juisi za ukwaju hizi hazihitaji blender kwa wale ambaye wako na blender. Bora tu imekuwa donge na uko msafi, watu wataweza kununua juisi zako. Na kama uko na blender, unaweza enda sokoni ukanunua matunda, ukaweza kutengeneza passion juice ukauza. Na pia kuna madonge unaweza uzia watu. Kuna watu pia wanapenda madonge. So pia unaweza uza snacks ukapeleka kwa mashule. Unaweza tengeneza popcorns ukapeleka kwa mashule. Sitakwambia njugu, siku hizi njugu naona hazina faida kwa maana vitu sahi zimepanda unless ufunge kidogo kidogo. So unaweza tengeneza snacks ukapeleka shuleni. Kama we unapenda kupika pika, unaweza pika viazi ukapeleka shuleni. Kwa mashule, ukienda ukiongea na mwalimu wa shule ama head teacher na umwelezee yale ambayo unapitia, nadhani haezi kukukataza kuuza pale shuleni. Break time unawahi na mapema, unaenda unauzia watoto. Amen. Nadhani hapa tumeweza kuelewana. Kuna wamama ambayo wako kwa nyumba na wanasema nitaanza vipi, nitafanya, nitaanzia wapi? Ile 1000 ambayo wewe mwenyewe unapewa labda na mume wako ya kusonga ama ya kuweka kucha. Mimi siekagi kucha, mimi siekagi kucha. So hiyo pesa yenye unapewa na mume wako na unaenda kupeleka kwa makucha, hiyo 1000 unaweza tengeneza Jik yako. Jik ni kitu ambayo iko na faida. Unaikoroga vizuri, unatengeneza pia na sabuni, hata kama ni hapo nje kwako, uza, watu wataanza kukuzoea. Na kama wenzako wanauza na bei ya juu, punguza tu kidogo. Mtu hata ukimpunguzia 5 bob, itakuwa watu wanaambiana, watakuwa wanasema kwa mama fulani kuna Jik nzuri, na usiweke tamaa. Koroga Jik ambayo ni nzuri, ambayo iko konk vizuri, ambayo itaoshea watu nguo na zing'are. Na pia kuna sabuni, na pia kuna soft star. Star soft, sorry, kuna star soft ambayo pia unaweza tengeneza na ukapata kuuzia watu na ikakupatia pesa. Hautakuwa unateseka, labda maybe hauna nguo, hapo itakusaidia kununua mavazi. Labda mtoto wako anahitaji kitu. Hakuna kitu mbaya kama mtoto anakuja anakuambia, "Mama, ninunulie biscuit," na huna hata 5 bob kwa mfuko. So hiyo inaweza kukusustain mahali. Kuna biashara pia ya watermelon. Watermelon ni biashara ambayo ilikuwa, I mean, ambayo inaweza kukupatia faida. Unaenda sokoni, unanunua watermelons. Usianze na pesa mingi, unaweza anza tu na 2000. Unaweza enda sokoni, ukanunua watermelon zako, ukazikata vizuri, ukaweka za 10 kando, za 20 kando, ukazungushia watu. Ni kitu ambayo inaenda kwa hours, unazungushia watu. Na ukiwa msafi, kama ndoo yako ni safi, umeiosha vizuri na Jik imeng'ara, watu watakula. Na pia ukiwa umeomba ukitoka nyumbani, unaenda na biashara yako inafanya vizuri. Hizi kazi zote ambazo nawaexplainia hapa, ukiwa na nidhamu utakuwa una make profit. Amen.
Pia kuna biashara ya wale ambayo wako karibu na beaches, watu wakaaji wa Mombasa. Kuna mama, kuna wakati huo mimi nilikuwaga nauza maji kwa beach. Maji pia ni biashara ingine ambayo iko na faida. Wacha tutoe mfano wa huyu mama. Huyu mama alikuwa ananipita mahali pale, anaenda anauza, alikuwa anachemshaga mahindi anapeleka kwa ndoo. Ataenda atazungusha pia utamwona na ndoo yake anarudi. So hii ni biashara pia unaweza fanya. Sasa si wakati wa kuogopa vile watu watasema. Bora ukuwe na kitu chochote cha kufanya, na Baba yetu wa mbinguni ataweza kukubariki na ataweza kukutoa katika hiyo hali ambayo uko nayo. So na pia kuna biashara ya maji. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa beach na nilikuwaga nauza maji. Wacheni niwatolee hii testimony ambayo nilikuwaga nauza maji. Mi nilikuwa na e-business idea, si kuwaga na cooler box. So nilikuwaga nimetengeneza ndoo yangu safi. Ilikuwaga ni ndoo safi, naeka madonge, hata sikuwa na fridge, nilikuwaga naomba mtu ananiekea madonge. Na namshukuru sana huyu msichana alikuwa ni jirani yangu, alikuwa ananiekea madonge. Na ikifikia kitu saa maybe saa 8, saa 9 natoka naenda kazini. So katika hiyo ndoo iko colorless, naeka madonge zangu ndani na nimetengeneza mfereji. So wale watu ambao wanakuja kwa beach obvious watakuwa na kiu. Nilikuwaga na hizi containers za tumbler. Nafikiri mnaweza kuzijua. Mimi nimeokoka by the way, nimeokoka tena, nimeokoka sana. Hizi containers za tumbler, nika container kadogo sana, nilikuwa nauzianga 10 10. Na nashukuru Baba yetu wa mbinguni kwa maana niliweza kutoka hapo mahali. So unapofanya kazi yote na nidhamu, Baba yetu wa mbinguni ataweza kubariki kazi ya mikono yako. Na pia kuna biashara ingine ya mayai. Mayai pia yako na faida. Usiseme ya kwamba hauna ile trolley. Chemsha mayai yako, tafuta karatasi. Kuna mtu nilikuwa naona anaweka karatasi ili mayai yasipoe. Nenda uuze. Maybe unaweza biashara ya mayai ukiuza vizuri inakupeaga double. So unaweza anza pia na crate mbili za mayai. Nenda uzungushe. Kama pia sahii pia unafaa ukuwe na imani. Hata ukisimama mahali ukiwa na imani, watu wanakuja wanakula mayai yako. So usikate tamaa na usiseme ya kwamba watu watanicheka. Hapana. Unapoanzia mahali, Baba yetu wa mbinguni atakuona uko na bidii. Lakini ukikaa kwa nyumba, Baba yetu wa mbinguni ataona mtoto mwanangu hana bidii, wacha akae. So ni vile vile sahii maybe uko na shida na umenyamaza, umefunga kinywa. Baba yetu wa mbinguni ataona mwanangu ako na shida lakini hataki kuniambia shida zangu. Lakini unapofungua kinywa unamwambia Baba yetu, Baba yetu wa mbinguni nisaidie nipate biashara, Baba yetu wa mbinguni nisaidie nipate kazi, atakubariki. So kila mtu kuna mahali huwa anaanzia na Baba yetu wa mbinguni anaweza kumbariki. Na kuna wale ambaye wako na washing machines, na labda hiyo washing machine haileti faida yoyote kwenye nyumba yako. Unaweza enda ukatengeneza business cards, ukapeleka kwa mashule walimu, ukaweza kwenda ukaenda kuwapatia hiyo business cards, na wale watu ambao wako kwa maofisi, ukaenda ukajiintroduce kazi yako mahali pale. I'm sure ukikuwa na imani huwezi kosa watu watano ambao utakuwa unawafanyia kazi the whole of the week. Ama pia mnaweza tengeneza mkwe wa mama 10, na then mnaenda mnachukua posters. Unaweza kata karatasi, ukaandika namba ya simu, ukaintroduce kazi yako mahali pale, ukaenda ukabandika mahali. Mtakuwa hamwezi kosa hata watu wa kuwapigia simu. Kama mtu ako busy, mnaambiana nenda kwa mtu fulani, enda kwa mtu fulani. At the end of the day, mnapokutana mnagawana ile pesa. So hapa mkikuwa na nidhamu, Baba yetu wa mbinguni pia ataweza kuwabariki. So ukipata kibarua chochote cha kufua, tafadhali usiseme ya kwamba eti niko na makucha ama nini. Sasa ni wakati wa kuweka makucha kando ili tukapate kupigania ufalme huu wa mbinguni ambao ni ufalme wa milele na milele. Na tukishindwa katika hizi vita, kumbuka kuna jehanamu ya moto ambayo inatungojea. So naombeni tukapate kushinda, tukapate kumshinda shetani naye atatukimbia. Na so utakapomaliza kujaribiwa, utakapo